Ni Leo, of course, na ngoma inaitwa Leo Leo ya Nandy akimshirikisha Koffi Olomide. Mi nimeshtuka kwanza ngoma kuitwa Leo Leo, nikawaza today today ama leo leo ni nini?
Leo leo yani nimetoka kwenye chorus, yani unaambia usije moto kuzima mwenzako nishawasha. Leo leo yani leo leo tumalize kila kitu leo leo yani.
Koffi, kama ulivyosema kwenye press conference yako hapo awali kwamba alikuja Tanzania mkaonana, lakini kwa nini unahisi kazi yako na Koffi ilichukua muda mrefu sana kutoka?
Kwa sababu imehitaji maandalizi. Unaweza kuwa na collab kubwa kama hivyo, usipofanyia maandalizi utapoteza ile maana ya ile collab. Yeah.
Okay, tuzungumzie audio. Audio umefanya na Kimambo, lakini nilitegemea maybe labda Nandy ukiacha hivi tunataka dude, kwa sababu umesema madansa 30 na umekodi go down karibia lote. Wazo lilikuwaje? Kwa nini madansa 30 na tunajua una madansa wako wanne?
Tumetaka more dancing. Unajua hii ni rumba, watu wacheze. Tumeimba, watu wanasikia, lakini mziki zaidi watu wacheze, watu wafurahi. Ndio hicho tulichokuwa utofauti, kwa sababu mimi sijawahi kufanya na madansa wengi kwenye video zangu hata siku moja, ndio itakuwa ni mara ya kwanza.
Kupitia pia video zako zingine zilizopita, mtu akikuja kuangalia anagundua kuna kitu E Power ya Mr. Empire ya Mr Eazi na Nandy, na kuna siku uliandika thank you boss. We na Mr Eazi mna nini?
Ni msanii mwenzangu, ni bosi wangu, ni rafiki yangu, huwa ananishauri vitu vingi sana sana sana. Bondi yetu ilianza tangia Coke Studio ki mwaka 2000, ile Coke Studio mara ya mwisho sijui mwaka 2000 na ngapi. And tangia siku hiyo anapenda sana movement zangu, waga ananitaga fighter, yeah, you fight. So yeye ana kampuni ya Empire ina distribute muziki, so pale ninapomhitaji katika distribution namwambia, then tunafanya kazi.
Kupitia Dumi pia ilikuwa hivyo pia?
No, imeanza kwenye One Number.
Lakini ukija kwenye YouTube account yako pale chini kuna maandishi uliandika concerning Empire, ndio maana nikapata mashaka kidogo kutaka kufahamu kwenye ile ngoma ambayo ulifanya na Billnass ya Dumi.
Oh yes, kwa sababu ile watu wengi sana walikuwa wanachukua wanaweka kwenye nanilio zao. Kwa hiyo Empire iliingilia kati kuweka more security.
Nandy, tuko 2021, eh? Ni mwaka mwingine tena, na pia nimepata tetesi kwamba huu mwaka bwana utakuwa mzuri kwa Nandy. Anaachia EP mbili, moja ya kumsifu Mungu, nyingine sijui ni ya nini, lakini ina album. Kwa nini unaanza kuachia EP ya Injili na sio EP ambayo watu tumemzoea Nandy na vitu vingine? Na kwa nini album ichelewe wakati tunajua 2018 siku ya birthday yako ndo uliachia album, mpaka leo ni muda?
Umeona sasa umeongea kama vile tumemzoea. Sasa itakiwa uzoee. Na mamlaka, kuna mamlaka fulani ambayo naamini Mwenyezi Mungu amenipatia kupitia nyimbo za inspiration za Injili. Nikiimba wimbo wa aina hizo, kuna faraja ambayo watu wengi sana nawapatia. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kushare moments zangu za maisha, na watu wengi wanapitia vitu hivyo, yani the same same mapito ya maisha. Nikaona nianze na hilo kabla sijaendelea na mambo yangu ya kidunia.
Kupitia nyimbo za Injili niliwahi kuona unafanya cover ya Joeli kama sikosei. Ni mmoja ya watu watakaokuwepo kwenye EP yako ya nyimbo za kumsifu Mungu ama kidogo ni Nandy kama Nandy?
Subiri, tusubiri ikitoka, yes, tusubiri.
Kwa kumalizia, video ya Leo Leo inatoka lini na director ni nani labda?
Very soon inatoka, very very soon. Director ni Elvis.
Bwana, nilipita YouTube nikakuta hii ndio nyimbo ya Nandy na Koffi, na ile picha ulopiga na Koffi Olomide ndio imekaa. Nikajiuliza how mtu mwingine anaweza kufanya hivi wakati Nandy ana management.
Ubaya ni kwamba hao watu wote ambao wanapandisha kitu kinachonihusu mimi, whatever viewers wanaopata wote wanaingia kwangu mimi. Imesetiwa hivyo, kwao wanajifurahisha tu kuweka kwenye channel zao, viewers wote ni wa kwangu mimi wale.
Ulisema leo kwamba unafanya vitu wewe kama wewe, lakini unashangaa vinavyoenda kwenye mitandao, watu wanaviongelea sana. Sijui kwa nini wananiongelea mimi. Walianzaga hivyo la vyombo likapita. Lakini pia juzi Billnass kupitia interview aliyoifanya mojawapo alisema yeye haoni kama ni big issue sana watu kuzungumzia swala la vyombo. Wewe inapokuja comment tofauti huwa kwako inakuchukuliaje? Lakini pia mama labda anavyoiona huwa anafanyeje?
Na mimi nishazoea kiukweli. Si kitu ambacho kinanipelekaga rahisi tu ni muziki, yani kwamba muziki wangu yani siwazagi, yani niko kwenye dunia nyingine, sina ninayemwaza, yani sijui mashabiki sijui nani, sinaga huo muda wa kuwaza. Ninachowaza ni kwamba kazi yangu imefika, ndio changamoto utakayopata. Kuna kitu gani kinatakiwa, yani niwe busy na vitu vyangu, ndivyo nilivyo. Wazazi, mamangu huwaga ana panic, jamani hivi na hivi na hivi, naambia bana hivi ni vitu vya kawaida, achana navyo. Nikishawaambia tu hivyo wanaona kumbe yeye mwenyewe yuko sawa, wanaona wanakuwa sawa.
Tanasha alikuja Bongo, alisema mmekuja kufanya kazi, mmeshoot video ama mlikuwa ile audio yenu mnaimalizia? Maana kuna kipindi mlisema kazi yetu I wish itoke soon.
Alikuwa busy, nilikuwa busy, hatukuweza kufanikiwa na mimi nilisafiri.
Kwa kumalizia tu Nandy, sisi tuna kampeni yetu inaitwa Haba Zito kutoka CFM. Huwa Haba Zito bwana inaenda kwa mtu ambaye amefanya kitu tofauti kwenye maisha yako, aidha mama, mpenzi ama mtu mwingine. Nataka uniambie haba zito lako kwenye msimu huu hapa Valentine linaenda kwa nani?
Haba zito langu linaenda kwa Wewe unacheka.
Ulipoanza inaenda kwa
Haba zito zangu linaenda kwa mamangu mpenzi kwa kuwa na mimi siku zote za maisha yangu, anapigana hapo, yani kuhakikisha niko sawa, kila kitu kinaenda sawa.
Asante mama.
Asante.
Jibu hili swali. Nyimbo ya Leo Leo kwenye intro pale nimesikia Koffi kama kataja jina lako kabisa, yani Real Nandela.
No.
Nimesikia vibaya.
Fausta ndo jina lake halisi.
Alafu mwishoni pia kamtaja Billnass.
Billnass.
Kulikuwa na mazingira gani mpaka Koffi akamtaja Billnass kwenye nyimbo yako?
Ni mtu ambaye anamfahamu, na kipindi ambacho wapo alikuwa anamuona sana, anamtania. Kwa hiyo alimuuliza jina lake akataja.
Kuna story kwamba tumeisikia kwamba kulikuwa kuna version ya kwanza haina jina la Billnass, ila mahaba yakazidi ndani. Wakasema kwani baby tusiweke hiyo? Hem nitaje.
Na hapana. Ni kwa sababu sisi tulifanya vision ya kwanza, mimi nikatamani nifanye vision ya pili akiwepo wenyewe tukiwa wawili studio. Kwa hiyo tulipokuwa wawili pale studio, hata Billnass pia alikuwepo. Wakati tunarekodi wanatusubiria kidogo, wanaingia na hakiki, alikuwepo. Kwa hiyo aliweka mwenyewe akiwepo.
Thank you mami.
Thank you.